Mambo ni wase. Kwa majina naitwa Fred kutoka Kibra, niko kwa klabu ya CPK na niko hapa kuwaburudisha na spoken words. Alright. Oh Lord, nimekuja kwako nikiwa kupata the last chance in your heart. After all, I deserve kupata any form of punishment ili mradi uniweke utakapo. Nimeishi nikitrust kwa magaldem na kuwapanga kama elements za periodic table na kujiona mkali kama the alkali method bila kujua the effect of potassium reacting with an acid. Although nilijua ni explosive, but still nilijidai na lab contrasting a monocot seed. I remember my chemistry teacher akirequest ni balance equation between magnesium and chlorine, but the only balancing ilikuwa kwa mind ilikuwa ni ya Magdalene na Clarice. Niliishi nikiexplain what miracles za chem baada ya kusikia mwendo wa chem akidai 22 tetrachloromethane. Although chem ni balance, nilikuwa naweza balance my life with a balance sheet paper. After all, nilideserve kujoin music industry, finding my way to balance music and academics. But kuna time modo English anicategorize kwa group ya manekta kwa kuniona ka hater baada ya kujaza composition yake na sheng za mahaters. But nilideserve kuishi na mahaters. Kwa nilijua the only gang nitoka kipetero kiesu ni ule mwenye ujigamba na career zangu. Oh, hata ule dem mwenye nilimsifianga alipendanga juu ya low limit ya Fuliza. Huko contact zake nikiangama insufficient balance. Sasa sometimes boka points kwa redeemable countless. Nakumbuka my sister akiniambia kufail mara mob imaanishi kuwa ni failure in life baada ya kata kauli ya kuacha kuwa failure. Nilijua shia moto wangu kutaka kuona mwisho ujana wangu mwenyewe. Nakumbuka nilipendanga subject ya biology juu ya topic ya reproduction because it was the only activity ningeweza mind. Juu hadi ile topic ya probability niliyafix kama prohibition ya drugs, finding myself in a gang fighting the beast makers. Nakumbuka hadi budangu alikuwa namba 10 kwa wale za nyumba 10, but alishindwa kumanage hiyo wera. Juu alijua kijana yake ni wrong number, akaona the only solution ni kutumia private number. But guess what? One day nilijikuta Kamiti kwa kosa kanjo kunishinda shiaka, but iko reason nilijikuta kwa court having a case of crime na nikamake a wish kucommit suicide. Juu hadi Mwangi wa Kioko aliripotiwa na the same issue after committing the same suicide. Niliyachukulia life kama scandals huku nikiapinga mbio za paka na za panya sakafuni. Niliyatake life ya prison kama kawaida, nikafocus na masomo, nikaamua kuchange my career from being a gangster to an engineer. So vijana, sometimes life makes you to be a countless person to society. Uko na the only solution ni kujiweka kwa drugs to avoid yourself from peer pressure without knowing the effect of drugs to your body. Thanks.
Thank you so much.
Pigieni makofi ya msanii.